Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anafurahi, basi bila shaka Kenya nzima ina furaha, na ni ukweli. Mimi kama mwanasiasa aliyebobea, ukitazama sura za wananchi za hii ama sura za Wakenya, kusema ukweli, wana furaha kubwa kabisa, kwa sababu inaonekana wazi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hivi sasa kila mara anapotembea anacheka, ana maneno na serikali, anamsifia Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwa hiyo bila shaka hata sisi huku chini pia Wakenya pia, ukitazama sura za wananchi hawa wana njaa kweli, lakini kwa sababu baba anacheka, bila shaka wao wanacheka. Kwa majina anaitwa Chawa wa Mombasa ama Chawa 001. Jina mpya hilo jamaa. Asante kwa hii nafasi. Wabunge ya mjambo. Sisi kama members, asante sana. Kama members wa bunge la Likoni, tunaomba tuseme kulingana na habari zenye ziko kemkem na habari za kufurahisha. Ile kauli inasema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anafurahi, basi bila shaka Kenya nzima ina furaha, na ni ukweli. Mimi kama mwanasiasa aliyebobea, ukitazama sura za wananchi za hii ama sura za Wakenya, kusema ukweli, wana furaha kubwa kabisa, kwa sababu inaonekana wazi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hivi sasa kila mara anapotembea anacheka, ana maneno na serikali, anamsifia Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwa hiyo bila shaka hata sisi huku chini pia Wakenya pia, ukitazama sura za wananchi hawa wana njaa kweli, lakini kwa sababu baba anacheka, bila shaka wao wanacheka. Kwa hiyo inadhihirisha wazi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameshika nyoyo za Wakenya wengi. Na bila shaka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anapocheka, basi inadhihirisha wazi Kenya nzima inacheka. Na mimi sina budi pia nasema basi kama Wakenya wanacheka, na mimi pia bila shaka nacheka. Ama vipi wabunge? Maanake baba akicheka si Kenya inacheka? Basi ya baba amecheka, Kenya imecheka, Kenya inacheka. Kidogo mambo ya uchumi tuweka pembeni kidogo, tucheke na baba kidogo, tufurahi na baba kidogo, tumwombee Mungu mpaka ile kiti ya AU apate. Na kulingana na taarifa zenye zinatufikia hivi sasa, inadhihirisha wazi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hii kiti ya chairman wa AU anakwenda kukichukua moja kwa moja. Kwa sababu tumepata taarifa, tumeona Rais William Ruto anavyofanya lobbying yake, anazunguka na hapa na marais wa Afrika na anazunguka na marais wa East Africa, na tumepata taarifa ya kwamba West Africa hawatoi candidate, South hawatoi na North pia hawatoi. Walioruhusiwa kutoa sahihi ni Eastern Africa Region. Wao pekee ndio wanatoa candidate, na hivi sasa tushatoa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na sijaona candidate mwingine ambaye anataka kupishana na baba. Kwa hivyo ni moja kwa moja hii kiti baba anakichukua asubuhi. Maoni yangu ya pili ni kumwambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua aache kuwa na wasiwasi. Serikali ya Kenya iko imara chini ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na Gachagua usiwe na wasiwasi, hata kama baba anasema handshake, usiwe na shaka, kwa sababu Rais William Ruto anayofanya sioni kana kwamba ana nia kukupiga kiteke. Anachokifanya yeye ni kuweza kukupatia nafasi nzuri zaidi ya wewe kufanya siasa zako, Raila Amolo Odinga akipelekwa katika nafasi ile yake ya AU. Kwa hivyo usiwe na shaka na usitie shaka. Tulie hivyo hivyo, Rais William Ruto akuandalia atakapoondoka yeye pia akuachie uongozi.
Chairman wa AU.
Weka hapo.
Hayo peke yake ndio mimi nafurahia kwa sababu hata mimi sasa nitakuwa na furaha baba akichaguliwa.
Steven aliposema huyu ndugu yangu, maoni yake mimi naiunga mkono kwa sababu tungependa Wakenya wawe kitu kimoja, na hii inaonyesha wazi kwamba Wakenya tayari wameshikana mikono na tayari ni kama wameungana tayari. Kwa hivyo tungependa Kenya waendelee namna hiyo. Kazi ya Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga washikane mkono, wafanye kazi ili Wakenya wawe kitu kimoja na tufanye maendeleo. Asanteni.
Wa hapa Likoni. Ninasema kusema hivi, huyu Mheshimiwa Ruto alisema Raila atanipigia lini kura, lakini nashangaa yeye ndiye anampigia kura mara ya pili. Sasa tuna pengo kubwa wakati kama atakuwa ameshinda hiyo kiti ya AU, lakini hivyo hivyo tutapata tu mwenye atamrithi katika siasa. Sasa la msingi ama jambo ambalo ningependa kusema ni hili: serikali isije ikaumiza mwananchi wa kawaida kwa sababu ya ushuru wa juu wa hapa na pale.
Ni vizuri watu wafanye ile kazi yenye walituahidi. Hilo itakuwa ni jambo la maana, na hivyo basi.